Naam, mchungaji, mambo vipi?
Safi, vipi hali bwana?
Kwema kabisa.
Mungu ni mwema sana.
Tuanze hapa, wapinzani wenu wanacheza leo, wanaanza ligi yao leo NBC Premier League, na nyie tayari mshachukua alama 6 na wapinzani wenu ambao wanawafuata washadondosha alama mbele ya JKT Tanzania. Hii inawapa hali gani nyie kuelekea mchuano ambayo inaendelea kwa sasa hivi NBC Premier League?
Ligi ni ngumu. Kujua kwamba ni ligi ni ngumu, wewe angalie Azam. Azam kila mtu alitegemea mechi ile anashinda, lakini ametoa sare. Kwa hiyo mechi ya Yanga Afrika ya baadaye ambayo anaenda kukutana na Kagera. Kagera na Yanga siku zote wakikutana mechi inakuwa ni tafu. Waweza kusema Yanga waka anashinda siku zote. Sisi Simba ndio mechi inakuwa ngumu sana tukicheza na Kagera, tukicheza hasa kwao. Kwa hiyo mechi hii mimi naona Yanga anaenda kushinda kwa asilimia kubwa kutokana na ubora wa Yanga Afrika uliopo kwa kipindi hiki. Mbaya zaidi ni kwamba Yanga Afrika kwa kipindi hiki kila mtu ana matumaini kwamba Yanga itafanya vizuri, lakini mpira una tabia ya kubadilika. Unaenda na matokeo yake, afu kitu unaenda kukipata, unaenda kupata kitu tofauti. Kwa hiyo mechi ya leo itakuwa ni ngumu, itakuwa yenye ushindani. Yoyote atakayefanya vizuri, atakayecheza vizuri atashinda. Ila asilimia kubwa lazima uipe Yanga Afrika nafasi kubwa kuliko Kagera Sugar.
Ule uwanja wako mgumu sana msimu ule 2023 2024 Young Africans pale alipata sare, ila ilikuwa ni hekima ya mwamuzi tu akafanya pale wakapata sare. Unauona leo ugumu utakuwa sehemu gani wa kiwanja leo?
Ugumu utakuja kwamba najua Kagera wataingia kwa ajili ya kuzuia zaidi, kwa sababu wanajua ubora wa Yanga. Wataingia kwa ajili ya kuzuia na watazuia kwa muda mrefu, na najua kipindi cha pili mpira ndio utachangamka zaidi, kwa sababu Yanga itahitaji magoli mengi. Maana Yanga ni yake kubwa, anataka aipiku Simba ili apate magoli mengi, ili mechi inayofuata aweze kushinda, ili aweze kuwa na magoli mengi, kwa sababu hata sisi nafasi ya pili tulioshika mwaka huu sio kwamba Azam walitushinda point, walitushinda magoli. Kwa hiyo Yanga Afrika yeye anataka yeye apate magoli mengi, lakini anaweza akaenda kukutana na kitu ambacho hakutegemea, kitu ambacho alikipanga ama washabiki ambacho wamekijua kwamba wataenda kushinda, akutana na kitu kipya kipya kabisa ndani ya Yanga Afrika
Naenda kukutana na surprise leo.
mpya ambaye hataamini katika macho yake. Unajua watu wanakaa kwa ajili ya kukariri maisha, usikariri vitu waka vinabadilika. Mimi nakwambia mechi ya Azam kuna watu nasikia wamebeti kwamba Azam ile mechi lazima ashinde, lakini katoa sare, watu wameliwa. Kwa hiyo hata Yanga Afrika nao wao washabiki wao wanajua ile mechi ni nyepesi, lakini mechi haitakuwa nyepesi kama wanavyofikiria. Mechi itakuwa ni tight, maana Kagera naye vile vile anataka kushinda mechi hiyo. Pili, ligi hii kila timu imesajili. Kwa hiyo ushindani utakuwa ni mkubwa mno mpaka dakika 90.
Tuje tugeukie upande wenu, upande wa pili. Tarehe 31 mna mechi ya kirafiki na vijana wa Ibenge walishatoa jiji Dar es Salaam kwenye uwanja wa KMC. Hiyo ni kufanya maandalizi ya mechi yenu ya kimataifa ili msikae hivi hivi tu. Unadhani hiyo mechi itakuwa ina impact gani kwenye kikosi chenu au itaongeza nini kwenye kikosi chenu? Maana yake mnaenda kucheza na Al Hilal Omdurman.
Yaani mwalimu wa Simba siku inavyozidi kwenda, anavyozidi kupata mechi ambazo ni tough, Simba inazidi kubadilika. Tuliona mechi ya Yanga, tukatoka mechi ya Yanga, tukacheza zile mechi mbili za ligi kuu, umeona, ambayo tumecheza pamoja na tumecheza hii mechi ya mwisho na hawa Event Gate, haya, na tukacheza tena kabla ya pale tumecheza na Tabora United. Kwa hiyo Simba muda unavyozidi kwenda, Simba inazidi kuimarika step kwa step. Kwa hiyo hata hii mechi ya kesho kutwa tumeomba mechi ya kirafiki ili kuweza kuimarisha timu zaidi. Kwa hiyo Simba inaimarika kutokana na muda unavyozidi kwenda mbele na mechi inavyozidi kukutana nazo. Ndio maana ukuta wachezaji wanabadilika siku inavyozidi kwenda. Ahoua uliyomkuta mechi na Tabora ni tofauti na Ahoua uliyomkuta juzi. Haya, Mukwala mechi ya Tabora uliyokutana nayo ni tofauti na uliyomkuta juzi. Mukwala mechi ya Yanga uliyomkuta nayo ni tofauti na juzi uliyomkuta. Kwa hiyo Simba ina improve siku inavyozidi kwenda. Simba inazidi kugrow. Simba inazidi kwenda mbele. Na kwenda kwake mbele kunahitaji mechi ngumu. Mechi ngumu kama hizo zilizopitia. Hata hii mechi ya kipimo sahihi kabisa cha Simba. Kwa hiyo Simba kuhitaji hii mechi ni kwa ajili ya maandalizi ya kombe la shirikisho pamoja na ligi kuu.
Hivi unaiona timu yako sasa hivi inaimarika sehemu gani kwenye mechi kadhaa ulizoiona?
Simba sasa hivi inaimarika upande wa kufunga. Naona ilikuwa tatizo kubwa upande wa kufunga. Upande wa beki hauna doubt tena. Sema kufunga ndio ilikuwa shida. Shida ilikuwa ni katikati, sehemu ya kiungo, kutawanya ile mipira ili wakina Mukwala waweze kufunga. Tumeona ile jaribio linaweza kufanyika na matunda yameshaanza kuonekana.
Mbaya zaidi ni kwamba kuna mchezaji ambaye anaitwa Mashaka. Yeye sasa hivi amekuja kivingine. Ni mtu ambaye mpaka sasa hivi anaongoza ligi ya magoli. Anaongoza yeye ni yeye na magoli haya mawili. Alafu anatokea sabu. Kwa kila mechi anafunga. Tena akitokea sabu. Tunamwona Ahoua mechi zote alizocheza ndo katoa assist. Hata magoli tuliofunga juzi karibu matatu yote katoa assist. Alafu mbaya zaidi akaonyesha kwamba mimi nataka nionyeshe kitu. Ndo akafunga ile goli la kidooni. Ile goli la kideo. Kuna clip moja inapita, ukiangalia ile goli alilofunga ni kama Ronaldinho kipindi kile kwa AC Milan. Alifunga goli kama vile vile. Yeah.
Goli la Ahoua.
Vile vile watu wanajaribu kulinganisha. Kwa hiyo muda unavyozidi kwenda tutaona vitu vizuri zaidi. Akajefa atatupa kitu, huyu Ahoua atatupa kitu, Mukwala atatupa kitu. Haya, ukimwangalia huyu jamaa kutoka Zambia, SGR atatupa kitu, Mutale atatupa kitu. Kuna wachezaji ambao kuwategemea wanakupa atatupa kitu. Mfano mtu kama Hamza ni beki ambaye inacheza inayotulia, haitumii nguvu, inatumia akili nyingi. Mbaya zaidi anakumbusha kipindi cha Victor Costa Nyumba. Ni mtu ambaye ametulia zaidi.
Utulivu hali ya juu.
Vibaya sana. Alafu mtu kama Deborah hamna doubt tena. Simeelewa mpaka hapo. Mtu kama Ahoua hamna doubt tena. Mtu kama Mukwala hamna doubt tena. Maana kacheza mechi mbili, mechi moja, mechi mbili mfululizo, mechi ya Yanga na ile ya Tabora, kwamba ni striker ameleta striker ambaye hafungi. Juzi umeona mechi ya pili katupia. Kwa hiyo inaonekana kwamba Simba wana vitu vingi, wachezaji ambao wana vitu vikubwa ndani ya Simba. Kwa hiyo wakati ukienda Simba ile itatisha sana Afrika. Sio Tanzania, Afrika itatisha sana. Na kuna watu wa mpira washaanza kustuka.
Kwa Simba hii?
Kwa Simba, kwa sababu wanaona mwenendo kwamba inavyozidi kwenda ndio inazidi kuimprove zaidi. Mbaya zaidi, mwalimu wa Simba mpaka sasa hivi kuna kitu kashaanza kung'amua ndani ya Simba. Kwamba kuna wachezaji anaweza akatumia first 11 na akatumia kipindi cha pili na akampa matokeo. Mfano, Kibu lazima aanze kipindi cha pili kwa hali ya sasa hivi jinsi ilivyo. Mukwala lazima aanze. Alafu Mashaka lazima aanze kipindi cha pili. Barua vipi ilivyokuwa moto? Juzi umeona Kagoma. Kagoma ananizungushia pale katikati. Kwa sisi watu wa zamani tunakumbuka kipindi cha Hussein Masha. Kagoma.
Kama Kagoma.
Sio alivyoingia kwa anazungusha pale mpira inatawanywa. Simba hii kuna raha sana. Kwa hiyo
Alafu hapo kwa